Hizi muda tayari wahi biashara kule. Kumbe saa 8 usiku nilisikia tu kijogoo, nikasema kumekucha. We, nikatimua na pikipiki naenda kule, wanaita nini kule, si nilisema, niliwaambia kule ukifika wanakochonga kwenye miti kuna mnyama mnyama vidudu vidudu, unavipiga unaona tu vinavyocheza cheza. Sasa nimedanganywa mimi, kumbe bado usiku. Mungu nisaidie na wanyama wa huku. Sijakata kona kurudi, nimeshatoka hapa mpaka Kwambe yote nimeimaliza, mpaka huko huko mnakoita si nini huko, alafu naingia polini huko. Kwani niliamshwa? Si niliamka mwenyewe, si ndio? Mimi sijaamshwa, niliamka mwenyewe nikiona kwamba tayari haraka, nenda nenda nenda. Bado saa 11 giza tu, mimi nimeshafika kule nikiwa mteja mzuri sana wa mfanyabiashara wa maana sana wa kununua nini nguruwe wakati huo. Kijana mbeka, baba umetoka saa ngapi? Nimedanganywa na moyo wangu umenidanganya mwenyewe. Sasa unaweza ukadanganywa na mtu ukaanza kumkemea mtu, oh, wewe mbaya sana nini, hata moyo wako unaweza ukakudanganya. Mungu atusaidie. Kanisa mbona lipo tu kila siku, utaenda tu hata Jumatano, hata Ijumaa, hata vipindi vingine utaenda tu. Anayesema nawe ni nani? Moyo, si ndio? Ndio unaanza kukupa mnaita sijui nini, unakusomesha. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Wewe mstari, hebu utafute basi. Kutoka moyoni, Biblia inasema kunatoka vitu vizuri au vitu vibaya. Angalia hapo, sijui 18 ile, enda uko angalia huko utaona moyo. Mungu atusaidie. Moyo ndio sasa, katika moyo wenyewe, huu moyo unamiliki mwili. Moyo unamiliki nini? Mwili. Na mwili una viungo vingi. Katika viungo hivi vinavyomilikiwa